Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9 nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania, siku ya 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hatimaye tunakutana tena kwenye kipindi cha Tiba na Dua ambacho kinaanza sasa na uelekeo wake ni saa 4 kamili za usiku. Kama leo tunakwenda kuzungumza nini hasa?
Leo tunazungumzia sihrul maida,
Ambayo ni
uchawi unaofanyika kwa kulishwa mtu na ukaenda ukaa tumboni.
okay. Hicho ndio kitu ambacho tunakwenda ku
Lakini tunachozungumzia ni ile tumbo lenyewe ambalo tayari limeshakuwa na ule uchawi wenyewe, ndio inaitwa sihrul maida. Lakini kuna sihru almashrub, uchawi wa kunyweshwa, au sihrul maakul, uchawi wa kula au wa kulishwa. Sasa huyu kaishalishwa, yani kaishalishwa tayari, upo tumboni, ndio tunamuelezea leo, na tutakuja kumwelezea yule ambaye ndiye yupo katika prosesi za kulishwa.
Okay. Basi
Ya salam.
Haya bana, basi na mimi niwape nafasi basi ya hatimaye twende moja kwa moja tukajifunze mengi humo. Baadaye tutapokea simu hapa ndani kwa ajili ya maswali na kuwasikiliza wale ambao wanatufuatilia. Karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izai. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafana laka dhikrak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, nyumba ya tiba na dua ni siku ya pili leo inakuletea kipindi chake muhimu sana katika maisha yako, kipindi kinachoenda kwa anwani Operation Matumbo kwa dawa ya
Mtwentwe, mtwentwe.
Yasa. Unajua Sheikh Harun, wengi wameshindwa sana kuitaja hili jina la Mtwentwe.
Naam, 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 naam. Mm.
Wengine kwenye message wananiandikia Mtwente. Alafu anauliza Mtwente ni nini hiyo?
Eh, unatakiwa utulize kidogo ili uweze kutamka sawa sawa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo katika hali ya namna hiyo, Operation Matumbo kwa kutumia dawa ya Mtwentwe, wallahi ni maajabu makubwa sana yataenda kufanyika kwa idhini yake tabaraka wa taala,
Naam.
ambayo dawa hii inaenda kufanya operation katika tumbo lako. Operation ondosha takataka za kichawi katika tumbo. Operation ondoa takataka za kishetani katika tumbo. Operation ondoa sumu na mabaki ya mavyakula katika tumbo lako. Operation ondoa minyoo katika tumbo lako.
Naam.
Operation ondoa tatizo la period yako. Operation ondoa tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Na mambo ni mengi sana ikhwan, ndugu zangu, yote yanaingia katika operation maalum ambayo tunaenda kuifanya kwa kutumia dawa maalum inayoitwa Mtwentwe. Hiyo siku ya Ijumamosi, wallahi tallahi billahi, kama kuna dawa ambazo mmeshawahi kuzipata nyumba ya tiba na dua, ambazo zitakazoonyesha maajabu makubwa hapo hapo. Moja ya dawa hiyo ni dawa hii inaitwa Mtwentwe.
Mtwentwe. Naam.
Sasa kwa sababu mada hii Operation Matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe inavyo viunga vingi sana, inavyo mafurui nyingi sana, yani maeneo mbalimbali, hatuwezi kuyazungumza yote kwa wakati mmoja, bali tutashika eneo moja baada ya jingine, na kama tutaweza kuyamaliza yote basi falhamdulillah, na kama hatukuweza kuyamaliza basi kwa siku nyingine, na kesho nayo ni siku hapa hapa HFM 94.9, kilicho bora kabisa katika ukanda wa kusini huku. Sasa leo tutaelezea sihrul maid, uchawi uliopo tumboni, uliopo tumboni. Yani mtu ambaye tayari ana chawi ndani ya tumbo, yani mtu ambaye tumbo lake ndiyo kabati la kuhifadhi uchawi.
Naam. Naam.
Yani wapo watu ambao anatembea barabarani akiringa na kudundika huku na kule, kumbe tumbo lake ndiyo kabati la kuhifadhi machawi ya watu. Ndipo pale mtu anahisi kwamba kuna kitu, vitu vinamtembea ndani ya tumbo lake, kinatoka upande wa kulia kinakwenda upande wa kushoto, kinatoka upande wa kushoto kinabana mbavu, kikianza kubana mbavu kinarudi katikati kwenye kitovu na kushuka mpaka chini ya kitovu, kikitoka chini ya kitovu kinapandisha moja kwa moja mpaka kwenye chembe ya moyo katikati ya kifua, na kuhisi kana kwamba kwenye kifua kuna madonda yana nyembe zinakatakata katika hali ya namna hiyo, na unahisi kwamba kuna kitu kinachotaka kutoka, lakini hakuna kinachotaka kutoka, na hatimaye hali yako inaendelea kuwa katika hali hiyo. Ndipo pale tunaposema ni sihrul maid, uchawi wa ndani ya tumbo la mwanadamu au kabati ya machawi yaliyopo katika tumbo lako.
Naam.
Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaliangalia somo hili kwa idhni yake Mwenyezi Mungu subhana kupitia kitabu kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Quran. Kitabu hiki nenda kakitafute mahala popote katika ukurasa wake wa 324. Wanawazuoni wanatiririka kwa haya ambayo nitakayoanza kukwambia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijaanza, nipende kuambia kwamba tiba zetu hazichagui kwamba ni Mkristu au ni Muislamu, bali mwanadamu yoyote yule ambaye bado yu hai na anahitaji tiba kulingana na maradhi yanayomsumbua, basi tunakukaribisheni nyote kwa pamoja, au nyumba ya tiba na dua inakukaribisheni nyote bila kubagua dini wala kabila, siku ya Ijumamosi na siku nyingine zozote zile. Njoo utapata msaada kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nyumba ya tiba na dua inapatikana kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Au pia unaweza ukaipata nyumba ya tiba na dua kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Inshallah twende pamoja tuone somo letu namna gani wanawazuoni walivyoelezea uchawi uliopo katika matumbo ya watu ambao kwa Kiswahili chepesi huku sisi tunaita makabati. Matumbo ya watu ni makabati ya kuhifadhi chawi za watu, ambapo na sisi tunaenda kuondosha kwa kutumia operation matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mwandishi wa kitabu, mwanachuoni mkubwa kabisa huyu, katika kitabu chake kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Quran, anaanza kwa kusema sihrul maid, uchawi uliopo katika tumbo la mwanadamu unakuwaje? Anasema wa huwa sihru alladhi yatanawaluhu al-insan an tariqi al-akli, kwamba ni uchawi ambao mpaka unafika katika tumbo la mwanadamu, ni uchawi ambao mwanadamu anautumia kwa kuula, anautumia kwa kula, yani kwa kupitia kinywa.
Kwa njia ya kula chakula, edha akatiliwa katika chakula chake au katika sehemu nyingine yoyote katika kilaji chake, na hatimaye ndiyo ikawa sababu ya tumbo lake kupokea chawi, na tumbo lake ndilo likawa sasa kabati maalum la kuhifadhi chawi hizo. Na ndio maana utawaona watu wengine anashutumiwa ni mchawi, lakini yeye mwenyewe uchawi haujui. Kumbe ni macho ya watu namna gani wanavyomchukulia, namna gani vitendo vyake vilivyo, hata kauli zake kulingana na chawi zilivyosheheni katika tumbo lako, hatimaye mpaka watu wanakuona wewe ni mchawi, hata kama wewe mwenyewe si mchawi. Hili ni tatizo, kwa idhini yake Subhana tunaenda kulifanyia operation maalum kwa dawa ya mtwentwe kwa idhini yake Azza wa Jalla. Kwa hiyo uchawi uliopo katika matumbo ya watu unapatikana kwa kula mwanadamu uchawi huo, au kwa kulishwa mwanadamu uchawi huo, au shurb, au sharab, au katika kinywaji pia inawezekana ndiyo ikawa sababu ya uchawi huo kufika katika tumbo lake. Fayarsikh au yastaqiru fil ma'id. Kwa hivyo uchawi ule huenda na kuzama moja kwa moja katika tumbo la mwanadamu, au pia kwenda kujifanyia istiqrari, yani utulivu maalum fil maidi, katika utumbo wako wewe mwanadamu. Kwa hivyo uchawi ule unapoenda kujikita moja kwa moja ndani ya utumbo wako, fayahaduthu li sahibiha alalama wa auja'an bisababihi, kitendo hicho kitaenda kumtokelezea kwa yule ambaye tayari kalishwa uchawi huo au amenyweshwa uchawi huo na ukaenda kukaa katika tumbo lake na ukajikita huko. Kwa mtu huyo ambaye aliyepatwa na hali hiyo, ataenda kutokelezewa na maumivu makali ya tumbo lake au maumivu mengine ambayo yaliyopita kiwango, kwa sababu ya uchawi huo kuendelea kukaa katika tumbo la mwanadamu. Ndipo pale wapo watu baadhi utawaona wanapata malalamiko makubwa sana kuhusiana na matumbo yao. Tumbo linajaa gesi kupita kiwango, tumbo linavimba bila kuwa na gesi ya aina yoyote katika tumbo, tumbo linajaa linavimba bila kuwa hata kama umevimbewa, yani dalili za kuvimbewa, hujala sana wala, lakini tumbo limekuwa ni kubwa sana katika hali za namna hiyo, na unashangaa hili tumbo lina namna gani? Na yupo mtu mwingine tumbo lake linajaa, yani liko katika Kiswahili kinachotumika nini hapa Mtwara tunasema bamvua, linakuwa katika hali ya bamvua.
Bamvua ni nini hiyo bamvua?
Ya salamu, ya salamu. Bamvua, bamvua ni kama ile kupwa na kujaa, yani bahari kupwa na bahari kujaa.
Ndio kwanza nasikia. Aha, aha, aha.
Nadhani kuanzia pande za Dar es Salaam na Tanga, Kiswahili hiki ndio maarufu sana, ni bahari imekupwa au bahari imejaa.
Naam, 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 naam. Sawa. Naam. Maana ni kama puto umelijaza upepo, alafu linakuwa ehe, ehe.
Wallah, linajaa sasa, linanywea tena.
Baada ya muda sasa linakuwa lina ehe.
Sasa wapo watu wenye matumbo ya namna hiyo, yani anakuwa katika hali ya bamvua, yani muda mwingine anaweza akachukua wiki, mwezi mzima, tumbo limejaa kweli kweli, tumbo limekuwa kubwa, lakini wakati mwingine lile tumbo hilo likapungua kiasi kwamba mpaka ukadhani huyu ndiye yule ambaye alikuwa na tumbo kubwa, umetumia dawa gani?
Naam, naam. Mm. Kwa lugha ya
Lakini hana dawa nyingine yoyote.
kwa lugha ya kwetu tunasema tumbo limejaa ndindindi.
Ya salam. Sasa wapo watu wa namna hiyo.
Naam,
Wapo watu wa namna ambayo kulingana na haya maradhi ya machawi yaliyopo katika matumbo, anahisi kuna vitu vinavyotembea tumboni mwake.
naam,
Wapo wengine, kuna mmoja Sheikh Harun alishakuja, mimi nikaona naye, aliniambia kabisa, mimi tumbo langu ndani kuna chura.
naam, naam,
Nikamwambia kuna chura chura kabisa, chura naomba nimsikilize huyo chura. Akasema huyu si kila mara atakuwa anatoa sauti, ila kuna muda wake maalum.
naam, naam,
Kama jinsi mimi nilivyofika hapa nikiwa bado nipo kwenye foleni ya kusubiri mimi kuja huku tuonane, wakati nipo pale kwenye mapokezi alikuwa akilia kwa mlio wa chura kabisa.
naam, naam,
Nikamwambia sasa, madamu sasa umeshaingia hapa na tumeonana, kabla sijakusikiliza ya kujua kinachoendelea, naomba urudi tena pale mapokezi upumzike kwanza.
naam, naam, naam,
Utakapoipata ile hali, njoo haraka sana hapa ili na mimi nilishuhudie, niweze kuona namna gani ya kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Sawa sawa. Kuweza kusaidia. Naam.
Kilichotokea Sheikh Harun, wallahi subhanallah, ni chura kabisa, unasikia krrrr, trrrr, krrrr, trrrr.
Naam.
Chura vile vile kama yuko kwenye bwawa la maji, lakini
Naam. Kama kule kwetu kule Msingeni kule. Mvua ikinyesha basi wale jamaa wale hatari kama bendi fulani hivi.
inakuwa ni mtihani eh. Sasa wapo watu ambao wamewekwa mavyura katika matumbo yao.
Naam.
Yaani tunaposema, ndugu yangu msikilizaji, tunaposema kwamba watu matumbo yao ndiyo makabati ya kuhifadhi chawi za watu, ni hakika kabisa, la shaka fihi, hakuna shaka kabisa. Wapo watu wamefanyiwa hivyo. Wapo watu wamefanyiwa vitu ambavyo ya salamu matumbo yao, hata huyu anayenisikiliza leo hii anaweza hapo alipo anasema kabisa, katika hili sintoacha siku ya Jumamosi kwenda kufika nikapate operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Mtwentwe. Naam.
Sasa Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullah, mwanachuoni huyu anasema haya yafuatayo.
Naam.
Qala Ibn Qayyim, qala al-Imam Ibn Qayyim, anasema Imam Ibn Qayyim rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahim. Tena angalia katika kitabu hiki kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Qur'an, yani kitabu chenyewe kinaitwa Muujiza wa Tiba kutumia Qur'an al-Karim.
Qur'an. Naam.
Anasema wallahi tallahi anasema wallahu ta'ala qad yaj'al li hadhihi al-arwahi al-khabitha tasrifan fil ajsad bani adama. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa uweza wake na utukufu wake ndiye ambaye anaweza kuruhusu hadhihi lihadhihi al-arwah al-khabitha, haya arwahu waovu, maupepo machafu, kwa wenzetu wa Kristo wanaita mapepo.
Nasema maupepo machafu. Naam. Naam. Naam.
Pepo toka, na sisi tutaenda kuambia mapepo yatoke kwa dawa ya mtwentwe.
Naam. Naam, naam, naam.
Namkumbuka ndugu yangu mmoja anaitwa Tito.
Naam.
Bwana akifikia kwenye hiyo mada ya mapepo ya salamu ni hatari.
Utafurahi mwenyewe.
Sasa Ibn Qayyim anasema wallahu ta'ala qad yaj'al li hadhihi al-arwah al-khabitha, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa hakika ana uwezo wa kujalia kwa haya mashetani yaliyokuwa ya makhabith kabisa, tasrifa fi ajsadi bani adam, yakaweza kuzunguka na kupitapita sehemu zote za mwili wa mwanadamu kupitia katika mwili wake. Na ndivyo Mwenyezi Mungu maumbile yake maumbile alivyomuumba, alivyoumba viumbe vyake.
Naam.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tunaposema anaweza kujalia na amejalia hivyo mashetani haya mapepo haya kuwa yanazunguka katika mwili wa mwanadamu, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia, kwa sababu ndiyo maumbile ya halisi ambayo Mungu alivyoyaumba na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu basi ajalie mashetani yaweze kutuzunguka? Ndiyo amejalia hivyo na akaweka njia halisi za kuweza kujinusuru katika hayo. Lau kama Mwenyezi Mungu angetaka angetuongoza sote katika hali za namna hiyo.
Naam.
Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Sema hakika shaitani ana uwezo wa kutembea mwanadamu mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Ndiyo shetani alivyo. Na anapopatikana shetani ndipo panapopatikana uchawi, na unapopatikana uchawi ndipo panapopatikana mashetani. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuhusia sana sana sana, sema innama yuridu shaitan an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, anachokitaka shetani kwenu an yuqia bainakum al-adawa, akuleteeni wadui, akuzushieni wadui, akuanzilishieni adui na bughdha za aina mbalimbali kwenu ninyi wanadamu. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, Ndivyo Mwenyezi Mungu anasema, hakika sheitani kwenu ninyi ni adui, basi na ninyi mfanyeni kuwa adui yenu. Sasa moja ya uadui wao ni kama hivi, namna gani wanavyoweza kutufanyia mabaya. Kwa hivyo chawi zile zinapokuwa katika mwili wako na ndani yake kunakuwa na mashetani na ushetani mkubwa, ndipo pale utakapoanza kuonekana wewe ni mchawi hata kama wewe si mchawi. Ndipo pale utakapoanza kuugua maradhi mbalimbali na mazito makubwa kabisa kabisa, na hatimaye hata kuanza kutengwa na baadhi ya jamii katika hali hizo. Wapo watu wametengwa na ndugu zao eti kwa sababu wanaonekana yeye ni mchawi na hata kwamba yeye si mchawi. Wapo watu wamekimbiwa na watoto wao wakuzaa kabisa kwa kuonekana kwamba mama ni mchawi au baba ni mchawi, hali ya kuwa yeye mwenyewe si mchawi, lakini kwa sababu ametupiwa vitu katika tumbo lake anaonekana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo watu wa namna hii tunaenda kuwasaidia kwa njia iliyokuwa nzuri na rahisi na nyepesi na isiyokuwa na ushirikina wa aina yoyote, kumuomba Allah tabaraka wa taala kupitia duaul qauliya. Hunaka duaul qauliya wa duau fi'liya.
Naam.
Dua ya maneno na dua ya vitendo. Sasa sisi tunaenda kufanya dua ya vitendo kwa operation maalum ya matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe, na utaweza kuyaondosha katika mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Naam.
Ikhwan, ndugu zangu, sisi bado tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo, hapa hapa Mtwara mjini. Bado hatujaondoka, bado tunakupa huduma zetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Unachotakiwa waweza kufika eneo letu, na kwa hapa Mtwara mjini wote 90% ya bodaboda wote wanapajua nyumba ya tiba na dua. Wewe mwambie tu nipeleke nyumba ya tiba na dua iliyopo jirani na Amigo, atakuuliza pale kwa fundi, unamwambia ndio hapo hapo, atakuleta na utapata huduma zetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Au waweza kutupigia kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hivyo ndivyo mwanachuoni Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ndivyo anavyosema kwamba mashaitani yamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuzunguka katika mwili wa mwanadamu kwa namna yanavyotaka, kama utakuwa umejitenga mbali na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tena inda huduthi alwabai wa fisadi alhawai, hasa hasa wakati wa kutokea kwa mabalaa yanapokutokea katika mwili wako, au wakati yale machawi yameshasheheni katika tumbo lako, na mabalaa sasa ndio yanaanza hapo, maradhi mazito, unalazwa kitandani, huinuki tena, uwezo wa kusimama huna, uwezo wa kula huna, unalalamika, oh jamani, tumbo langu, tumbo langu, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linakata, tumbo linakata, tumbo linanyonga, katika hali ya namna hiyo. Wanasema inda alhuduthi alwaba, wakati wa kutokelezea mabalaa hayo, wa fisadi alhawai, na kuharibu ile hawa, upepo ule. Unakuta mtu amevimbewa, anatoa tu upepo tu, upepo unamtoka tu katika hali za namna hiyo. Kama yaj'al laha tasrifan inda ghalabati ba'd almawadi arradia allati tahduthu linufusi alhay'ati arradia, kama jinsi ambavyo mashetani haya na machawi haya yaliyoambatana katika tumbo lako yanaweza kutoa kuleta mawadi radia, yani mambo yani ya kishetani ambayo yalikuwa ni mabaya yakajitengeneza ndani ya mwili wako na kutengeneza nufus zilizokuwa radia, nafsi zilizokuwa mbaya katika mwili wako. Yani zile chawi zinapokuwa zimewekwa katika tumbo lako, na humo panazalika nafsi chafu za kishetani zinazalika hapo na kuanza kutasarrafu katika jismi yako, katika mwili wako, kutembea tembea katika mwili wako na kufanya usiwe katika hali iliyokuwa nzuri. Na ndio maana sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunasema tunaenda kufanya operation ya matumbo katika hali za namna hiyo.
Wala siyama inda haijani dami, na hasa hasa wakati haijani dami wa maharibiko sasa ya damu, damu imeshaanza kuharibika, kwa sababu hata mashetani haya yanaanza kutembea katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini walmaradati saudaa, na maradhi ya saudai zote zinaenda kupatikana hapo. Wa haijani almanii, na hata ile haijani almanii, wakati mtu anapokuwa katika utalii wa ndani anapata kutoa zile nutfa hali ya kuwa akiwa na maumivu makali. Yani hiyo ni moja ya kujulisha kwamba tayari una uchawi ndani ya tumbo lako. Katika hali za namna hiyo, kukosa nguvu za kiume, kuna uwezekano mkubwa wa uchawi upo ndani ya tumbo lako. Kupata period yenye maumivu makali, inawezekana kwa kiwango kikubwa ukawa uchawi upo ndani ya mwili wako. Kukosa uzazi, inawezekana uchawi upo ndani ya tumbo lako. Fa innal arwah alkhabitha, mwanachuoni Ibn Qayyim anaendelea kusema fa innal arwah alkhabitha tatamakkanu min fi'liha lisahibi hadhihi alawarid ma la tatamakkan min ghairihi. Sema na haya mashetani machafu, mapepo ya salamu. Yaani kizungumzia mapepo hii.
Unamkumbuka ndugu yako.
Mapepo machafu yanaweza uwezo mkubwa wa kujitamakanisha, kujiweka vizuri na kuweza kufanya matendo machafu lisahibi hadhihi alawaridhu, kwa mtu ambaye atakayetokelezewa na hali hii ya kupatwa na machawi katika tumbo lake katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ni kana kwamba mwanachuoni al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anatutaka tuweze kuchukua tahadhari mapema ya kuweza kuondokana na tatizo hili kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokwenda na inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunaenda siku ya Jumamosi kupata dawa maalum, dawa ya mtwentwe ambayo ndio operation yetu. Tunaenda kufanya operation ya matumbo yetu. Kwa hivyo wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linalojaa gesi, siku ya Jumamosi na Jumapili ndio mahala pake. Wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo ambalo linajaa kana kwamba umevembewa, basi njoo siku ya Jumamosi na Jumapili yake ili uje upate hiyo operation maalum. Lakini wewe ambaye tumbo lako limejaa, si kwa gesi wala si kwamba umevembewa, yani tumbo limejaa mpaka inafikia pahala anayekuona mama fulani tumbo lako limekuwa kubwa mpaka anakuuliza, mama fulani, wewe ni mjamzito siku hizi? Unamwambia hapana, mimi sio mjamzito. Lakini mbona tumbo lako kama ni kubwa ya mimba ya miezi mitatu minne? Sema hapana, mimi sina ujauzito wote, lakini tumbo lako linaonekana ni kubwa. Katika hali ya namna hiyo tunaenda kufanya operation maalum, operation ya matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe. Ama wewe ambaye period yako imekuwa ni nasuasua, haipatikani vilivyo, basi njoo tufanye operation matumbo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wewe ambaye unaipata period yako kwa maumivu makali sana, njoo tupate operation maalum ya matumbo kwa dawa ya mtwentwe kwa idhini yake subhanahu wa taala. Wewe ambaye mirija yako ya uzazi imeziba kabisa, sasa tunaenda kuzibua kwa operation maalum ya dawa ya mtwentwe. Ama wewe ambaye nguvu za kiume zimekwisha kabisa kabisa, yani hamna kitu, ni kwa sababu ya tumbo lako limesheheni vitu ambavyo vinavyopelekea athari kubwa katika kiungo chako na hatimaye nguvu za kiume zikawa zimepotea. Njoo tufanye operation maalum ya matumbo yetu kwa kutumia dawa ya mtwentwe. Wewe ambaye leo hii korodani zako zinaleta shida, kumbe asili yake ni kwenye tumbo lako, kwa sababu mavyakula ya aina mbalimbali tunayokula ni moja ya sababu ya maradhi yetu makubwa kabisa yanayosumbua katika miili yetu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwa yale tunavyo vile vile Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye tafiti za aina mbalimbali ili tunapokula vile vyakula viwe ni vyakula vyenye rutuba, vyenye vitamins, vyenye burutinat, zenye maadinat, vyenye kuwa na enzimat, enzyme, protini, vitamin, maadini, madini ya aina mbalimbali Kwa sababu utakapokula katika hali ya namna hiyo utaenda kujenga mwili wako. Sasa watu tumekuwa tunakula vyakula bila kujua kwamba vinaenda kuwa na athari gani. Tunakula vyakula bila kujua kwamba hivi vitaleta shida gani. Tunakula mafuta ya aina mbalimbali yenye tusiojua kwamba athari yake ni nini. Tumekuwa tukinywa vinywaji vya aina mbalimbali vyenye kemikali za kimiaia, almashrubatul kimiaia, vinywaji vyenye kemiko za aina mbalimbali, walmashrubatul kahuliya, vinywaji vyenye alkoholi nyingi sana ndani yake. Katika hali za namna hiyo, twende kwa pamoja siku ya Jumamosi tukafanye operation ya matumbo yetu kusafisha sumu zote za kibaiolojia na sumu zote kwa maana ya lugha ya Kimtwara, kwa maana ya uchawi. Na kwa maana leo tunaelezea uchawi uliopo katika tumbo la mwanadamu, au uchawi ambao umekaa katika tumbo lako, ambalo tumbo hilo ndiyo kabati la kuhifadhia chawi za watu, na akihitaji chawi yake anakuja kuichukua, anaenda kufanyia mambo yake, kisha anarudisha kwenye kabati lake ambalo ndio tumbo lako wewe, dada yangu, baba yangu, kaka yangu, mama yangu unayenisikiliza siku hii ya leo. Kwa hiyo nguvu yangu ni wewe kuweza kuhudhuria siku ya Jumamosi, ili na sisi tuweze kupata power zaidi ya kuendelea kuwasaidia na wengine na wengine, hatimaye tuweze kuiacha Mtwara kwa wale watakaojaliwa kuisikia sauti hii ikiwa ni salama na amani kwa idhini yake Azza wa Jalla.
Usikubali kuanzia hiyo Jumamosi na siku zitakazofuata, usikubali tumbo lako kugeuzwa kuwa kabati. Usikubali tumbo lako kugeuzwa kuwa ni pipa la kila takataka ya mchawi anayekusudia kuweka takataka yake, basi ahifadhie katika tumbo lako. Usikubali. Na ndugu yangu, mahala popote ulipo unasikia sauti hii, katika mambo ambayo tumeyafanya ni tahafifu mno hili jambo la operesheni matumbo kwa dawa ya aina inayoitwa Mtwentwe tumeifanya ni tahafifu kupita maelezo, kwa sababu kutokana na umuhimu wake, kutokana na hitajio lake, kutokana na kazi inayokwenda kufanya kwako, hatukupaswa sisi kusema kwamba hii Mtwentwe itakwenda kupatikana kwa huduma ya shilingi 5,000.
Ya salam.
Lakini kwa sababu sisi tumejitoa kwa ajili yako wewe unaotusikiliza, kwa ajili yako wewe unaotufuatilizia, mahala pote ulipo, hatukuangalia chochote, tumejali zaidi upate huduma. Naendelea kutoa wito, nisile muda wako, naendelea kutoa wito kwa wanamtwara wote mahala popote mlipo, thamani na uzito na umuhimu wa huduma hii na dawa hii, narudia tena, haitalingana na thamani au ya hicho kiasi ambacho kilichoainishwa hapo kwamba ni shilingi 5,000. Sisi tumejitoa kwa sababu tatizo ni kubwa kuliko huduma itakayotolewa, lakini sisi hatukuangalia hayo, tumeangalia upate huduma, ufanikiwe, urudi katika hali yako ya kawaida. Hakuna sababu ya kuficha maradhi. Kuna lugha ambayo tulikuwa tunakuwa tunaambiwa kwamba mficha maradhi mauti humuumbua. Wewe kijana, wewe baba yangu, wewe mzee wangu, usisubiri mpaka mama au shemeji aage kwamba amemshinda anaondoka kurudi nyumbani, ilhali uwezo wa kutatua hilo tatizo ulikuwa nao. Salamu alaikum.
Naam, tumalize Sheikh Suleiman.
Mimi nipende tu kuambia kwamba siku ya kesho nayo ni siku pia ambapo nyumba ya tiba na dua bado inaendelea kuwapokea watu private ambao wana shida zao binafsi, kuanzia asubuhi ya saa 1 mpaka mida ya saa 10. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na shida za aina mbalimbali, unataka uje kwanza tuongee, pengine hata hiyo Jumamosi au Jumapili kabla haijafika, upate suluhisho la tatizo lako. Basi nipende kukaribisha siku ya kesho, njoo tuonane, mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu. Una tatizo la ndoa yako, una tatizo la biashara zako, una tatizo la maradhi katika mwili, una tatizo la nuksi, mikosi au matatizo mengine yoyote yale, nitakushauri Na ushauri pale ni bure, kuonana nasi ni bure, hakuna malipo yoyote. Lakini pia kama kutahitajika dawa, basi utaelezewa ni dawa gani kwa mujibu wa kitabu na Sunna upate, na kama ni dua, basi utafanyiwa dua kwa maana ya maombi. Na haya hayachagui kwa Muislamu au Mkristo, yoyote yule, almradi ni mwanadamu anahitaji dua, anahitaji dawa, anahitaji tiba, basi nyote mnakaribishwa. Napenda kuaga kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.